Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Welcome back kwenye YouTube channel na asante kwa kusubscribe. Shukrani sana pia kwa wote ambao mmeendelea kuwa current kwa kuweza kupokea taarifa zote zenye viwango za kimichezo kutoka nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, siku ya leo kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki kati ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba dhidi ya Orlando Pirates kutokea pale nchini Afrika ya Kusini, mchezo ambao umepigwa katika uwanja pale nchini Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg, South Africa. Na tumeshuhudia pia mchezo mwingine mzuri zaidi mara baada ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kupata matokeo ya sare ya bao 1-1 katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Township Rollers ambao ulimalizika, ambao ulichezwa takriban siku tatu nne zilizomalizika au zilizopita, unaweza ukasema hivyo kwa Kiswahili. Leo tumeshuhudia pia sare ya bao 1-1 kati ya Orlando Pirates dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na huu ni mwendelezo tu wa michezo ya kirafiki ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau Azam Sports Federation Cup. Kongole la kutosha kwa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka ambaye amepeleka furaha ndani ya uongozi wa klabu ya Simba mara baada ya kufanikiwa kufunga bao dakika 33 katika mchezo husika, huku bao la kusawazisha la Orlando Pirates likifungwa na Jackson Mulenga dakika ya 40 na Orlando Pirates wakasawazisha mpaka kipindi cha kwanza kimalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Kipindi cha pili kikaanza pia Iga Ufe, this is next level, kwa maana ya nguvu moja wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Shughuli ikamalizika licha ya kosa za hapa na pale kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea kwa MK14 pamoja na Jackson Mulenga ambaye alionekana kuwa mwiba mkali sana katika mchezo wa siku ya leo baina ya Orlando Pirates dhidi ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam. And finally mchezo wa kirafiki dhidi ya Orlando Pirates dhidi ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam umemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1 baina ya Orlando Pirates pamoja na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Kama unakumbuka hawa Orlando Pirates last week wametoka kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Kaizer Chiefs katika ile Soweto Derby, moja kati ya derby ambazo zinatajwa kuwa ni derby kubwa pia katika bara la Afrika kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa. Na hiki ni kipimo kizuri sana kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba mara baada ya kuweza kutengeneza chain nzuri ya wao pia kupata matokeo ya sare ya bao 1-1 na Orlando Pirates ya Afrika Kusini inayotajwa kuwa ni moja kati ya timu nzuri pia hasa inapokuja kwenye masuala ya pre-season and final. Simba wamekamilisha ratiba yao rasmi ya michezo yake ya kirafiki na tarehe 3 ya mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019 watakuwa tayari wamekwisha kurejea katika nchi ya Tanzania kabla ya kuelekea kwenye kilele cha Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 6 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambako wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba watacheza mchezo wao dhidi ya Power Dynamos, ikiwa ni katika misingi ya kuendeleza kutengeneza nafasi tu ya kuiandaa kikosi kuelekea tarehe 10, 11, 12 mpaka 13 katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wamepangwa na UD Songo kutokea pale nchini Msumbiji, na Simba Tanzania ataanzia kwenye ardhi ya ugenini kuweza kutafuta heshima ambayo aliimaliza katika msimu uliomalizika wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuifanikisha kuingia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa michezo hii miwili kati ya Township Rollers ya Botswana bao 1-1 kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, na mchezo wa leo kati yao dhidi ya Orlando Pirates kwa bao 1-1, unafikiri huu unaweza kuwa unatoa taswira ya namna gani hasa kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, licha ya wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza in term ways, kwa maana unaweza kuwataja ambao wapo na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao kinajiandaa kwenda kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Ni matokeo namna gani kwa kikosi cha Simba ambacho pengine ni sehemu kubwa ya wachezaji wapya ambao walipata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Orlando Pirates na wamefanikiwa kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Orlando Pirates? Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Subscribe.